Vingi 80% vinaenda kupata umeme.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa wa Katavi una idadi ya watu zaidi ya 560,000. Manispaa ya Mpanda ndiyo inayoongoza kwa kuwa na idadi ya watu. Pamoja na manispaa ya Mpanda kuongoza kwa kuwa na idadi ya watu mkoani Katavi, kaya nyingi hazijafikiwa na mtandao wa umeme mjini Mpanda.
Hali ya uhitaji wa umeme kiukweli ni kwamba wananchi wanahitaji sana umeme, na nimejitahidi kufuatilia kadri ya uwezo wangu kwa kushirikiana na baadhi ya wananchi wenyewe.
Sababu kama unavyoona mazingira ya hapa ni mazingira ambayo kwa kweli hata wewe mwenyewe ukiangalia ni kwa kweli ni mazingira ambayo bila mwanga kwa kweli hali sio nzuri.
Uongozi wa shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO mkoa wa Katavi unakiri kuwepo na uhaba wa vifaa vya kusambazia umeme kwa wananchi.
Zilikuwepo changamoto kidogo ya vifaa, lakini tunashukuru sana serikali kupitia kwa viongozi wetu wa TANESCO kwa kuweza kufanya manunuzi ya vifaa hivi kwenda kanda. Kama hivi unavyoona nyuma yangu hapa kuna nguzo nyingi. Hizi ni juhudi za serikali kupitia kwa viongozi wetu wa TANESCO. Kanda wamefanya kazi kubwa sana kuweza kuprocure hivi vitu kwa haraka. Sasa vitu hivi tumevipata sasa. Ndio maana nataka nikuhakikishie na kukuthibitishia kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha 19/20, nikimaanisha unayoishia tarehe 30 Juni mwaka 2020, tunazifikia sehemu hizo. Kwa sababu vifaa tunavyo, kila kitu tunacho, hatutakuwa na kitu cha kujitetea, kila kitu tunacho, tutafika.
Hii ni habari njema kwa wananchi wa Mpanda ambao wamekuwa kwenye giza katika kipindi chote.
Binafsi yangu nimefurahi sana kitendo cha kutuletea nguzo, kwa maana ya kuwa kwamba tunaamini sasa kuanzia leo na kuendelea tutapata mwanga, tutalala kwenye umeme, tutawasha taa zetu, tutatumia redio zetu, tutawasha sabufa, lakini ni juhudi za uongozi uliopo sasa.